Tuko pale uani tunaimba, tunapeana ushauri. Lava mimi na yeye tumetoka mbali sana. Nyimbo yangu ya kwanza kurekodi WCB imeandikwa na Lavalava ambayo haijatoka mpaka leo. Imeandikwa na Lava. Lakini ni moja kati ya watu ambao unajua bosi alikuwa hataki msichana kwenye bendi yake. Back vocal alikuwa, mimi nataka wavulana tu. Lava alinipenyeza hadi nilipenya. Zuchu hii anaiweza hii sauti. Zuchu hii yani it's like so we were together, anaijua safari yangu tangu mwanzo, tumeenda kwenye vi studio huko ndani ndani pamoja. Kwa hiyo Lava na amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Amenishauri pa kushaurika, amenikosoa. Kwa hiyo thank you so much. Mtu mwingine naomba nimuongelee Director Kenny, japo yeye hajaongelea changamoto, lakini naomba muone hizi video zinazotoka, let's say kama Wana na Hakuna Kulala ni video ambazo tulisafiri. Wana tulienda Kilwa, lakini kule Kilwa ilibidi tushoot video mbili kwa wakati mmoja kwa sababu kulikuwa kuna maeneo mazuri sana, na kama management wakapanga tu manipulate ile sehemu tusiondoke hivi hivi. Kwa hiyo ilibidi tushoot Hakuna Kulala kidogo na Wana imalizikie kule. Changamoto ilikuwa kwenye upande wa nguo, labda kupata models wale wa kiume kama mnawaona wafike salama kule. Lakini kupitia Zoom Extra na chini ya Director Kenny, mimi kama msanii sikupitia haso yoyote. Pakubebwa nilibebwa, pakuambiwa nipumzike nilipumzika. They went through a lot kufikia pale. Zile video kuna nyingine ambazo nguo zilikosekana, lakini yeye na uongozi wake wa Zoom Extra pamoja na mastylist walihakikisha nimepata kila kitu bila mimi kuhaso. Tunanuniana set, tunakaripiana, lakini mwisho wa siku tunapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Director Kenny. Yani he is a very good friend of mine. Lakini naomba nimuongelee kakaangu RJ. RJ pengine watu mnaweza mkawa msimuone sana nyuma ya matukio yangu, lakini uvumilivu hauendi hivi hivi bila kupata watu wa kushika mkono. RJ ni moja kati ya watu nilikuwa nawakimbilia sana kuwalilia kwamba mimi naacha muziki. Lakini RJ ni mtu fulani anaongea kwenye mazingira ya utani sana. Ukimfuata unamwambia RJ, mimi mwezi wa pili naacha muziki, anambia tufanye mpaka mwezi wa sita. Mimi naona mwezi wa sita hiyo. Ramadhani tufunge kidogo, baada ya Ramadhani pale mwezi mmoja hujatoka, acha zako muziki. Kwa hiyo yani ilikuwa kila siku nikimfuata na deadline yangu, yeye ananiongezea kidogo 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 kidogo. Mimi kama msichana nilikuwa na mahitaji, na nyumbani kama tunavyojua sio kila siku kuna uwezo wa kukupa wewe nauli za kusogea kwenda labda studio, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi. RJ nilikuwa nimpigie simu, mimi kaka sina nauli ya kuja studio, atanitumia hata kama ni kidogo, shika hiyo nenda. Alivyokuwa anatengeneza album yake ya Changes, mimi ni moja kati ya sio tu mwimbaji, alinishirikisha hata kwenye waandishi, hata kwenye ushauri wa baadhi ya nyimbo. Hiyo ni heshima kubwa sana kutokea kwa mtu kama yeye. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana sana kakaangu RJ. Wasafi Media, kina Nelly ni watu ambao kiukweli wamenipambania sana. Jingo zote za Wasafi mnazozisikia ni jingo ambazo nimezifanya mimi kipindi bado sijapewa hata mkataba. Sijapewa mkataba, na wasanii wenzangu wa kike walikuwa wanakuja pale, walikuwa na uwezo wa kufanya matangazo, lakini Nelly akasema sisi tunaenda na wewe, kampeni zote utazishika wewe. Watu walikuwa wanasikia sauti hawajui ni nani kaimba zile uwiu, lakini mimi inuka, zote ni mimi. Huwezi kuamini yale matangazo yameniwekea nafasi nzuri sana kwa management kuniamini. Yale matangazo. Yako matangazo mengi ambayo mengine hayajatoka, pengine hamyajui, lakini yale matangazo yalinijengea imani kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwashukuru Wasafi Media kwa ushirikiano wa kabla sijakuwa hapa. Maproducer, mimi naweza kusema kuna changamoto ya pengine wasichana kutumika kabla hawajatoka. Mimi kiukweli mimi hiyo changamoto sijaipitia. Sijawahi kutoa hata, kweli boss, haki lillahi. Sijawahi kutoa hata rushwa ya busu kisa nirekodiwe.
Kwa hilo naomba niwashukuru maproducer kwa sababu vingi vinaanzia kwao kutengeneza kwanza kazi. Nimefanya kazi na maproducer wakubwa kabla hata sijatoka, nimepata nafasi hiyo. Nilishikwa tu mkono na wasanii wenzangu nikaenda kuintroducewa na wakanipokea, haijawahi kuwa otherwise. Nimefanya kazi na watu kama kina Aba. Liza ni producer baba wa Wasafi, lakini Liza yani amekuwa kama vile naye ni moja kati ya management team, yani nyimbo yangu anaisimamia kama ya kwake. Kwa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wao mkubwa maproducer, naomba niseme asante kwenu. Lakini pia management ya WCB ikiongozwa na Boss Tale ambaye hapa hayupo leo, Mkubwa Fella, Boss Salam, Ricardo Momo na Fumbwe. Kiukweli kusimamia msichana sikujua, yani unajua nilikuwa naona kina Mbosso tayari ni mastar, nikasema itakuwa ngumu kumsimamia mtu kama Simba, lakini I feel like kumsimamia msichana ni ngumu zaidi, na wanaweza na wameweza. Kwa hii image iliyosimama hapa mbele yenu sijaitengeneza mimi, wameitengeneza wao. Naomba niwashukuru sana. WCB family, the fans, I say foundation mloniwekea inaniheshimisha kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo yani ile siku tu natolewa, ukisearch Zuchu kiasi kwamba tulikuwa tunakosa jina langu, official name ya kwangu mimi inakosekana kwa support tu ya watu wale, Zuchu huyu, Zuchu Daily, Zuchu nini, Zuchu nini. Kwa yani big shout outs to you guys. Naomba niwashukuru sana. Kingine naomba niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Kila kitu changu kimekuwa content kwenu. Hata nikipiga tu picha nimeweka selfie, yani hiyo imekuwa content. Mimi na imani hiyo inaniongezea sana. Lakini naomba niwashukuru sana sana kwa ushirikiano huo. Kuelekea tarehe 18, hii ndo performance yangu ya kwanza ambayo nitakuwa na audience. Kwa hiyo kama tunakumbuka tarehe 12 nililaunch EP yangu ya I Am Zuchu, lakini kutokana na changamoto za corona hatukuweza kufanikiwa kuwa na wahudhuriaji pale. Kwa hivyo hii ni nafasi yangu ya kipekee kuwaonesha watu walionipokea tangu kule ninapotoka mpaka sasa kwamba mimi ninawashukuru na ninawashukuru sana, na shukrani hiyo nimeiweka in terms of performance. Siku hiyo tutegemee ku perform nyimbo zangu zote 7. I have a surprise ambao sijamwambia mtu yoyote mpaka sasa hivi, ni mimi na band ndo tunaandaa. Lakini pia tutegemee hakuna nyimbo ambayo itaperformiwa chini ya dakika 5. Wasanii wenzangu waliokuwepo hapa wamenifundisha kwamba live haifanyiki kama unavyoimba playback. Kwa mfano siku zile tulipokuwa tuna launch EP yangu, ilikuwa tunajali sana muda kutokana na watu waliokuwa majumbani waweze kulala wasiboreke. Lakini kwenye live kuna mwanya wa wewe kama msanii kuonesha na vionjo. Kwa natumai siku hiyo nitapata muda mzuri wa kuonesha na vionjo hivyo. Kwa tutegemee performance ya kitofauti. Wasanii wenzangu wanashirikiana na mimi bega kwa bega kupanga performance moja moja. I cannot wait for you guys to see my performance with Mbosso, my favorite artist. Lakini siku hiyo pia kama mnavyojua nimepata support kutoka kwa viongozi. Na napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Jana nimepata bahati ya kumshika mkono kwangu mimi, yani nashukuru sana Mheshimiwa Rais na pia Rais mstaafu Mr. Jakaya Kikwete, Dr. Jakaya Kikwete, sorry. Pia nimepata support yake, lakini viongozi wa nyanja tofauti tofauti nimepata support yao kubwa sana. Wasanii wa ndani na nje, wadau mbalimbali, medias. Yani nataka tu niwaandae kwamba siku hiyo ni siku yangu mimi na nyinyi, sio siku yangu pekee. Na kama tunavyojua kutakuwa na viingilio, lakini cha kuambia tu kwenye hivyo viingilio, mimi kama msichana ningependa kuwagusa wasichana wenzangu. Najua kuna mahitaji tofauti tofauti, kuna wasichana wanapitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo nimekaa na uongozi tukajadiliana, 30% ya mapato yatakayopatikana siku hiyo yaende kumgusa msichana yoyote mwenye uhitaji. Hivyo basi kuanzia sasa hivi natoa siwezi kusema ruhusa, natoa nafasi Ya kwa sababu mimi ni msichana na nataka niguse wasichana wenzangu. Kwa hiyo kama unamjua mtu ana tatizo, ana uhitaji wowote, wasiliana na uongozi wa WCB, my managers Don Fumbwe na Ricardo Momo wataiwasilisha na atapata huo msaada. Lakini kuelekea siku hiyo, mimi kama msichana na watu ambao nawatazama. Wa kwanza kabisa ni mama yangu Bi Khadija Kopa. Nadhani bila kipingamizi tunajua kama mama yangu ni kati ya performers wazuri sana. Wazuri sana. Kwa hiyo natamani siku hiyo awepo na nadhani atakuwepo. Lakini pia nimekaa naye chini na amenielekeza mawili matatu. Natamani nipate nafasi ya kukutana na mtu kama Lady Jaydee, my icon sister, the queen of Bongo Flava, anielekeze mawili matatu. Kwa kama atapata bahati ya kuona hii clip, hizi ni salamu zangu kwake dada yangu Lady Jaydee. I'm love to sit with you. Unipe points mbili tatu mdogo wako nione, yani unioneshe njia sahihi. Yeah. Na kingine, wasanii wenzangu wa kike, kama yupo ambaye anataka kushiriki, mimi nimewaalika wote, kadi zenu zote zipo, wasanii wa kike wote, hakuna nilomwacha. Lakini kama unahisi pengine naweza kaa nimesahaulika, na kama unataka kushiriki kwenye kuperform, nafasi bado.